Asante sana. Kwanza nitaanza nikipatia Wakenya wenzangu mawaidha kwamba mambo ni mbaya. Ndio hii tumeletewa kitu inaitwa laana, na laana tumeletewa na Ruto na Gachagua na bibi zao, na laana ni ya mvua. Kwa hivyo Wakenya mkuwe makini sana. Wakenya, usitembee usiku ovyo ovyo, maliza shughuli zako mchana, kwa sababu usiku ukiongeza giza na mvua inakuwa ni maneno ingine. Wakenya, jaribu sana muavoid pombe, hakuna kulewalewa ovyo ovyo. Hii mambo ya mafuriko, hata maji kwa mtaro na ulevi haipelekani, kwa sababu hauna nguvu na pia mawazo yako haiko sawa. Kitu ya tatu, usidharau maji ya mtaro. Ile maji ya mtaro ukiona inaenda kasi kwa kasi sana, usidharau ati ni mtaro tu ati unavuka. Hapana, take caution. Alafu ya mwisho pia Wakenya na wale ambao wanapika mutura wapike mutura mapema, tukule mapema ndio tuende manyumbani zetu mapema, na kwa hayo yote tutakuwa tumeokoa maisha. Nitaanza na kwa kushukuru mtu ambaye anaitwa Jeremiah Kioni. Niliona Jeremiah Kioni juzi akiwa na baba na ako kidete sana na baba, baba akikemea Ruto. Jeremiah Kioni, umefanya vizuri sana, acha nikupatie pongezi kwa sababu sijawahi ona Mkikuyu ambaye anasimama kwa opposition venye umesimama kwa opposition bana. Sio kawaida Mkikuyu kusimama opposition mahali ambapo kuna njaa, mahali ambapo hakuna kupatiwa tenders, mahali ambako hakuna marupurupu za kiholelaholela kushoto na kulia. Tunakumbuka kuna Mkikuyu mwingine alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta zile wakati, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutuonyesha kwamba serikali opposition inaweza join serikali. Wakati Moi alishinda tu hivi 2002, not Moi, Kibaki. Uhuru Kenyatta aliona hey, baridi hapana, mimi siwezani nao. Very fast akaingia kwa serikali. Kwa hivyo naambia Jeremiah Kioni, keep it up. You are a very very good example. Unafundisha Wakikuyu wengine kwamba sio lazima ukuwe opposition. Look at it this way. Kwani watu kama Babu Owino, mtu ambaye hajai kanyaga State House hizo miaka zote, kwani yeye ni maskini? Hao ma MP wote wa opposition, mimi sioni kama ni maskini. Kwa hivyo sio lazima Wakikuyu wengi mjifunze kulive ama kutosheka tu na kiwango ile ambayo Mungu amekupangia. Sio lazima serikali ndio upate matenda na vitu kama hizo.
Tenda.
Alafu
Tenta.
Alikuwa anataka matendo.
Kati ya Kiswahili na Kizungu ungependa kunifunza lugha gani?
Kiswahili Jumatatu hakuna
Kiingereza unajua.
Nimeona CDF wetu mgeni mpya anaitwa Kahariri akishikwa mkono kama mtoto mdogo ati avuke barabara, avuke maji. Maji kidogo hata ifuniki kiatu, hata ifiki ijapanda juu kiwango ya kufunika kiatu. Ati general anashikwa hii pande na ile pande ingine avuke, ati anaogopa. Na general ulikuwa komanda wa Navy, komanda wa Navy, unaogopaje maji kidogo hivyo? Alafu huyu ndio tunapatiwa ati anatuongoza, atatuongoza kwa vita. Mi najua kama wewe ni CDF unafaa kukuwa komando, kwa sababu wewe ndio mkubwa hata akina Recce Squad, hao ni watu ambao wako chini yako. Sasa inakuwaje komanda mzima wa CDF Aibu, ambaye kazi yake alingoja tu CDF mwenye ako pale on merit akufe ndio yeye aqualify? Ni kama inanikumbusha Waititu akiambia deputy wake akiwa governor kwamba deputy, wewe tulia, kazi ya deputy ni kungoja governor akufe. Na hivyo ndio tunaona CDF Kahariri, yeye amengoja, amekesha mpaka amefast ili Ogolla akufe ndio yeye afanye nini, apate angalau nafasi. Kwa hivyo kwa sababu based on merit hakuna ule jamaa, hata mimi naweza mtandika bwana, venye mimi nilimuona ule jamaa, yeye na Ruto na Gachagua wakikuja, mimi nawachapa mpaka wanaenda wanaita mama yao bwana. Huyo jamaa ati anatuongoza kwa vita Tanzania, Uganda, si wanatudharau design gani bana? Hiyo ni ujinga na hatutaki ujinga kama hiyo. Tunataka tutafutiwe komanda mwingine ambaye anastahili, ambaye ako na uwezo, ambaye ni komando, ndiye achukue hiyo kiti. Ile ng'ombe hapo hapana, hiyo si tumepeanwa. Tumepeanwa very very fast. Halafu Napatia mtu mwingine anaitwa Ruto onyo. Tumeona uko na shida sana na watu ambao wanaitwa Ogolla. Huyo Ogolla mwingine amekuwa assassinated, General Ogolla. Alafu kuna Ogolla mwingine anaitwa Professor Ogolla. Professor Fred Ogolla ambaye pia mara kwa mara anatutembelea hapa bunge. Naona Ruto kwanza ulianza na kumfuta kazi Strathmore kwa sababu yeye ni mwerevu. Jamaa ako na degree tano, undergraduate degrees tano, ako na masters degrees mbili, ako na PhD moja, na Ruto yeye tunajua tu ni daktari wa wanyama, daktari wa kuku. Na huyo jamaa anaitwa kwa TV kila wakati wanamtaka apatiane maoni yake, na kwa sababu sio mtu wa kunyamaza, Ruto ukamfuta kazi Strathmore, alafu ukaweka in-law wako, son in-law wako. Yaani unavuta mtu ambaye ako qualified, mwenye ako nayo qualification yote unamfuta kazi Strathmore, alafu unaweka mtu ambaye qualification yake ni ati anapiga mtoto wako maji. Can you imagine? Can you imagine? Ati sababu mwanaume anapiga mtoto wa Ruto maji, ati sasa huyo ako qualified, anawekwa kama replacement ya Professor Ogolla pale Strathmore. Na tumeona very juzi juzi tu hapo unamfuata na mapolisi kule wanajaribu kumtandika. Bwana Ruto, hii mazoea iishe bana. Sio kila mtu mwenye ako na jina ya O unaanza kumtafuta. Tuheshimiane kwa sababu very soon utajua hujui.
Tosha.